So magoti napiga at your feet kwa neno lako najaribu kukeep fit. Kimalenga nimeandika hii shairi nikiwa na aim ya kupreach, cause life imetuprovidea sweet things na kufuata neno lako ni kama kuila shubiri. Na si imefanya tukose kuona expense ya salvation, cause it's given to us at no fee. Tukasahau si ndo tulikuwa tunafai kuwa nailed on that tree, but by your love ukaamua kusacrifice your son who was one of the heavenly three ili nipate chance ya kuwa free. Si ni funny venye tunakukumbuka time life inatuchezea poka? Na si uongo. Nilikuomba unitoe kutoka kwa life ya kuwa huko, ukanijibu nikaomoka. But not long enough, nikakusahau hadi za kwako nikaacha kutoboka. The rest is history, cause chivese ichi chiankora mpaka nkasoka. Yani hii ikafanya niamini hata na hii imani, bila hii imani siwezi kuwa na amani. Ni funny venye tunajichocha sini Wakristo yetu wenzetu tumeshindwa kuwa forgive. Tuko na maton hearts ya venye tumezijaza na mabeef. Na siogopi kupoke stories zenu cause this is the only way naweza wakumbusha hii life ni God alikugive. His grace and mercies are sufficient. So usishtuke mbona bado nakusubiri. Shukran.